Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Itakuja siku maalum, siku hiyo ndiyo siku ya kutolewa roho. Na siku hiyo nani alikuwa anaitaka? Nani anatamani atengwe kati yake yeye na kati ya vipenzi vyake? Nani anatamani awe mbali kati yake yeye na kati ya watoto wake aliyowazaa? Nani anatamani atengwe kati yake yeye na kati ya wazazi wake wawili? Hakuna anayependa hilo. Sakaratul maut ina mambo mengi, ina shiddatul maradhi wal alam. Ni kipindi kile ambacho mtu anaumwa, mtu anaugua maradhi yasiyopona. Zawalu qiwa aljasad, ulikuwa ni wewe mheshimiwa unayepanda kwenye mimbari ukazungumza masaa 4, unagonga meza. Leo nguvu zote zimeondoka, mwili hauna nguvu. Si hivyo tu, iniqadu lisan, huwezi kusema, unatamani huseme. Marafiki zako wamekutembelea, ndugu zako wamekutembelea, unatamani useme lolote, unatamani utoe neno la mwisho. Hakuna fursa shekhe ya neno la mwisho. Unatamani utamke neno moja tu, neno moja tu. La, hakuna tena nafasi ya neno moja tu, iniqadu lisan. Lakini si hivyo tu, umezungukwa ni mkeo unayempenda umezungukwa ni wake zako unaowapenda, umezungukwa ni wanao unaowapenda, marafiki zako, masahiba wako, wenzako uliosoma nao, wanalia maana unakufa, wanalia, machozi yanawatoka. Ghamu linfisal anil mal walmanzil walmuddakharat. Na kama una fedha ndio unaanza kufikiria fedha zangu. Yatadhakkaru amwalan jamaaha, Ali anasema kile kipindi roho inatolewa sasa, kipindi kile cha sakaratul maut, anasema mtu anakumbuka fedha zake alizozikusanya, bilioni 100 zilizoko kwenye benki za kimataifa, anaanza kuzikumbuka. Pesa hizi nitazifanyaje? Nifanye kitu gani? Na ya kama nimezikusanya kwa ubaya, basi tayari msafara wangu umekaribia, madhambi yangu yote nimeyabeba mimi mwenyewe. Pesa hii namwachia nani? Na huyu ninayemwachia anaifanya nini? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuuandalia msafara huu ambao ni msafara mzito na ni msafara si mwepesi.